Dhahabu iliyozawadiwa na serikali kwa wananchi kupitia mifuko hii imewasili mitaani Kibera. Hakuna mwenye shughuli nayo, kinyume na dhana kuwa kutokana na kuadimika kwake ni watu wengi wangetarajiwa kuwa wakiisubiri, lakini la. Inapopakuliwa na kuingizwa dukani, tunanyoosha shilingi 90 zetu mkononi kujipatia pakiti moja ya unga wa ugali, ila nasi pia hatuna bahati na dhahabu hii.
Sasa huyu anataka kununua hii, si umuuzie?
Huyu hawezi pata kwa sababu sasa amechelewa. Hata haijatosha watu.
Wait, this we can't buy.
Haijatosha watu.
Imekuwa ni hali inayojirudia kote nchini, Wakenya kujiuliza ni kwa nini serikali ilishukisha bei ya unga kuwa shilingi 90 ikiwa unga wenyewe haupatikani vijijini na hata mijini, na hata unapopatikana una masharti mengi.
Ukienda kwa shop kununua hiyo unga ya 90, unaambiwa ununue 8 na sukari. Sukari ni 180. Kama utakuwa na 90 plus 180 huwezi pata ugali.
Hiki ni kichochoro kinachojulikana na wakazi hapa mtaani Kibera kuwa na wasaga mahindi ili pale unga wa pakiti unawacheza mchezo wa paka na panya, matumbo yao hayakosi japo tonge. Kwa mwezi Wakenya wanahitaji mifuko milioni 3 ya unga ili kuweza kukidhi mahitaji yao yote. Hata hivyo, milioni 1.5 ya mifuko hiyo huweza kutoka kwa wasaga ambao wanajulikana kote nchini. Milioni 1.5 ya pili huweza kutoka kwa wasaga kama hawa ambapo sana sana hupatikana vijijini. Hata hivyo, nao pia wana changamoto zao. Sio ati kuwa nafaka hii haipo kabisa. Wafanyabiashara kama Steven Mwangi wanajua thamani ya kila mbegu, kupanda na kushuka kwa bei yake kukimwathiri.
Watu wananunua moja moja sababu inabidi. Najua hata saa ingine mifuko kama hii inasemekana ya 90 haionekani.
Nikazunguka kwa maduka nikauziwa 130 ambapo yenye nifaa niuziwe 90. Tukienda kwa mahindi tunauziwa 160 gorogoro moja.
Aidha, kulingana na serikali, hali hii ya ukosefu wa unga imeletwa na pupa ya kuwepo kwa unga wa bei nafuu pamoja na hofu ya kupotea kwa unga wenyewe na nafaka yenyewe kwa ujumla kufuatia kiangazi kilichokithiri miezi kadhaa iliyopita.
Wale walikuwa nakula mchele sasa wanaona ni rahisi kukula nini? Ugali, kwa sababu unga bei yake imekuja chini. Lakini hata hivyo tunanaambia wanunuzi ya kwamba wasinunue kwa panic, kwa sababu wananunua mingi.
Citizen Nipashe imeweza kupata fursa ya kipekee kupata picha za mahindi mifuko 480,000 iliyowasili humu nchini siku ya Jumanne kutoka nchini Mexico na kusafirishwa hadi kwenye bandari ya Mombasa na tayari kuanza kupakuliwa kwa usafiri kwa wasaga mahindi.
This country didn't have any maize. We are incredibly lucky that that vessel was available and that vessel was to come into Kenya. We're right on the edge. This vessel that's landed now, that's being offloaded, is important to us.
Kukiwa na maswali kuhusu ni wapi mahindi ya kwanza yalikotoka, stakabadhi hizi zikionyesha kampuni ya Holbird ikiwa imesafirisha mahindi hayo mifuko 330,000 kwa wasaga mahindi Pembe, Haidari na Kitui Millers, ikionyesha wazi kuwa ni mahindi meupe yaliyotoka nchini Mexico lakini kuzuiwa nchini Afrika Kusini na kisha kuletwa humu nchini. Wasichoelewa wengi ni kuwa ili serikali iweze kutangaza bei ya shilingi 90 kwa kila mfuko wa kilo 2 wa unga wa mahindi, kuna nywele nyingi za puani sharti zingevutwa.
Millers hawakufurahia hiyo, lakini ilibidi tufanye, kwa sababu hiyo ilikuwa tu njia pekee ya kuhakikisha kwamba tunajua ni kiasi gani ambayo serikali itagharimia.
At 2,300, we're comfortable. Our margins are very tight, but if we get grain when we want to get, when we need grain, on a regular supply, and not literally from a day-to-day basis, because turning the mill on and off is expensive.
Japo mahindi ni machache sokoni, tayari mengine yameanza kuingia kutoka nchini Ethiopia, Zambia na hata yale ya Mexico hayawatoshi wasaga mahindi waliomo nchini,
Angesema mahindi ziende kwa board na zingine ziende kwa local machines.
huku kila akiba yao ikielekea kufifia, hofu nyingine ikiibuka miongoni mwa wasaga mahindi hao.
Sio nia ya serikali kuagiza mahindi, kwa sababu ukifanya hivyo unadhuru mkulima.
Kwa sasa mahindi twayatafuna kila yanapoingia, huku suluhu ya kudumu ikitafutwa. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.